Unafufuliwa mwili ambao sasa Kristo anakaa ndani. Na kuna mahali anasema hivi, huyo roho, huyo msaidizi, sijui ni John chapter 14. Kuna mahali anasema huyo msaidizi sijui nini akikuja atakaa nanyi milele.
Milele.
So atakaa kwa huo nje. So kuna mwili ambao atakaa ndani yake milele na tayari ameshakaa ndani.
Milele.
Asili yake, huo mwili ambao ni wa asili ya rohoni. Yesu anakaa humo ndani. Haleluya.
Amina.
Haya, sikia. Kuna mahali alisema tu hapa hapa, alisema hivi. Alisema hivi kwa maana verse 17, John 3 chapter 3 17. John chapter 3 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. So hukumu, kuhukumu ulimwengu. So hukumu huwa inatokea wapi? Hukumu inatokea wapi? Eh? Very good. Alafu sikia. Paulo, yani Yohana amefunua vizuri kuhusu Torati. Hao wengine vitu hawajavikamilisha. Sasa ukitaka kujua Yesu anasema, usikie vizuri, Yesu anasema hivi, Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, lakini ilikuwa ili ulimwengu upi? Wa Israeli. Haleluya. Sasa elewa, Torati haikuwa yetu sisi watu wa mataifa, tuliokuwa watu wa mataifa, maana sasa hivi si watu wa mataifa tena. Katika mwili huu unaonekana wa mataifa, lakini tukikuangalia mwili wa rohoni ulishahama kitambo. Haleluya. Sasa sikia, Yesu hakuja kuhukumu Waisraeli.